Unapozungumzia jiji la Tanga huwezi kuacha kuzungumzia zao la mkonge ambao zao la biashara, lakini pia kuna uchumi wa bluu ambapo unahusisha uvuvi wa samaki, usafirishaji wa majini pamoja na ushushaji wa mizigo kutoka ughaibuni. Lakini kuna kubwa zaidi ambalo limedumu katika mji huu wa Tanga katika miaka nenda miaka rudi, ni usafiri wa baiskeli. Usafiri huu ambao kwa sasa unaonekana umeanza kuadimika. Nini kinachochangia usafiri huu kutoweka katika jiji hili la Tanga?
Sio rahisi sana kila mtu kumwona na baskeli, ila watu wanajua ni asilimia kubwa umeona wepesi wa bodaboda ndio rahisi kwao kuliko baskeli. Na unakuta baskeli ni sio nyingi sana kwa watu. Afu pia unakuta ni wengine hawana hela bodaboda, pikipiki, unakuta mara nyingi wana baskeli ndio nafuu kwa wengine, wana nafuu pikipiki, wengine wanafua baskeli. Ndio hivyo tu.
Ili inawezekana labda mabadiliko labda ya nchi au maendeleo yaliyokuwepo hivi sasa hivi. Kwa hiyo watu wameamua zaidi sana wajikite kwenye pikipiki kutokana na shughuli zako, kwa sababu mtu leo pikipiki anakuwa nayo inamsaidia kifamilia, kiwastani, anapata hela, anajikizi na watoto wake na yeye mwenyewe pia maisha yake anaendesha.
Lakini pia zimepungua kwa sababu bodaboda na pia ni nyingi, usafiri wa pikipiki. Watu wanabeba mkaa kwa pikipiki, watu wanabeba madafu kwa pikipiki. Sasa sisi walala hoi, sisi ambao kidogo hatuna hizo pikipiki tunatumia hizi basikeli.
Sasa wengi wanatumia usafiri wa bodaboda kutokana ni usafiri wa haraka haraka. Wengine wanaenda makazini, wengine wanaenda mashuleni. Kwa hiyo ndio maana unakuta bodaboda za sasa hivi mji wa Tanga zimekuwa ni nyingi kila kona. Sasa hivi baskeli zimepungua. Bodaboda ndo zimekuwa ndo nyingi katika mkoa huu kwa sababu ndio usafiri wa haraka haraka.
Maendeleo yanakuja na mengi, yakiwemo mabaya na mazuri, lakini usafiri uliokuwa mwepesi zaidi wa baiskeli na wa gharama nafuu katika jiji la Tanga leo hii umesukumwa pembeni. Kutokana na maendeleo ya usafirishaji, watu wengi huonekana kutumia usafiri wa bodaboda. Nikiripoti kutoka jijini Tanga, Meki Makali, Tumaini Habari.